Yaliyojiri jijini Dar es Salaam. Na sasa tuelekee huko mkoani Geita ambapo idara ya uhamiaji mkoani humo inawashikilia raia 13 wa China kwa tuhuma za kufanya kazi za kutafiti pamoja na kuchenjua madini ya dhahabu kinyume cha sheria. Watuhumiwa hao wamekamatwa katika machimbo ya dhahabu ya Igo yaliyoko katika kijiji cha Nyamahuna wilayani Geita kufuatia msako mkali dhidi ya raia wa mataifa ya kigeni wanaofanya kazi mkoani Geita bila ya kuwa na vibali. Mwandishi wetu Amicus Butunga anasimulia zaidi kutoka mkoani Geita.
Ulioongozwa na afisa uhamiaji mkoa wa Geita Charles Washima umewezesha kukamatwa kwa raia 13 wa China kwa tuhuma za kujihusisha na utafiti na uchenjuaji wa madini ya dhahabu kwenye machimbo hayo kinyume cha sheria.
Leo tumefanikiwa kuwakuta wa raia wa China, idadi yao ni 16, lakini waliopo hapa sasa hivi ni 13. Sasa kawaida walipofika airport, hata kama wanakuja kwa muda mfupi katika shughuli za muda mfupi, wangetakiwa wapewe, kuna hati inaitwa business visa. Business visa ina malipo yake ya dola 250. Sasa hawa hawakufanya hivyo, wakapewa visa ambayo ni ya matembezi. Na hapa kama unavyoona sio matembezi, huu ni mradi mgodi, wanachimba. Kwa hiyo ni kinyume cha sheria.
Rehema Abdalla ambaye ni mmiliki wa machimbo ya Igo naye hakusalimika wakati wa msako huo.
Hao wamekuja tu kwa ajili ya kunisetia mashine.
Kukusetia mashine hatukatai, lakini lazima wafanye kazi kisheria hapa, lazima wawe na business visa.
Ndio.
Hawezi wakaja na holiday visa unasema wanaseti, hapana, hairuhusiwi.
Ndio hicho sasa ambacho mi wakati wanafika wao mimi niko hospitali. Kwa hiyo nisingeweza kufikia hao.
Lakini wewe si ndio mwenye mgodi, lazima umewapigia simu njoni.
Sawa.
Si ndio? Kwa hiyo umevunja sheria, shangazi, tunakukamata na hao wote tunawakamata, tunawapeleka ofisini, tutachukua maelezo kwa taratibu zingine.
Baadhi ya wafanyakazi wa machimbo hayo ya dhahabu wameitaka idara ya uhamiaji kuimarisha msako huo ili kuondoa raia wa kigeni wanaofanya kazi ambazo zinapaswa kufanywa na wazawa.
Ni muda mrefu wako hapa. Sasa kiasi kwamba sisi taratibu zote tunaelewa kwamba serikali walikuwa hizo taarifa mnazo na
lakini kwa manunguniko sisi wenyewe tunakaa tunanungunika, tunasema hivi hata kazi hii sasa atoke mtu apande ndege aje kuifanya hii kazi wakati mimi ninaiweza.
Kwa mujibu wa afisa uhamiaji mkoa wa Geita, watuhumiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili mara baada ya kupatikana kwa mkalimani wa lugha ya Kichina. Mikusi Butunga, TBC, Geita.